Lakini kipekee ni kushukuru mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kwa kuhakikisha tunaenda kusimamia yale ambayo tumeahidi. Tuliahidi kwamba kila Jumamosi tutakuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano, lakini pia tutakuwa tunatia mkazo kwenye eneo letu hili la fukwe. Kama tunavyojua, tabia ya bahari ni kutema uchafu nje. Maana yake hakuna siku tutakayokoma kuacha kufanya usafi kwenye bichi zetu. Ili bichi hizi ziendelee kuwa na thamani, ni lazima tuhakikishe tunaendelea kufanya usafi wa kila siku. Lakini sisi Wanailala tuna bahati sana, ndugu mkurugenzi, bichi yetu inaenda mpaka Ikulu. Hivyo tuna eneo, tuna heshima kubwa ya kuendelea kufanya usafi wetu mpaka eneo la Ikulu kule. Lakini pia eneo letu hili ndio city center ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo tuendelee kuhakikisha tunajitolea kwa dhati kabisa kuhakikisha tunapendezesha jiji letu la Dar es Salaam. Lakini nitumie nafasi hii, mkurugenzi na ndugu watendakazi wenzangu, ni kwamba tunaendelea kufarijika. Yako makampuni na ziko taasisi ambazo zimeonyesha dhamira yao ya kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanapendezesha mji wetu. Hivyo tutaendelea kutumia nafasi hii kuwaomba vyombo vya habari viendelee kutuunga mkono, viendelee kupaza sauti dhamira ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, dhamira ya serikali, dhamira ya mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba jiji letu linaendelea kuwa safi. Hivyo tumeona hizo jitihada. Na hizo jitihada zinatoka kwa sababu gani? Kwa sababu ninyi mlianza kufanya usafi na wao wakapendezwa na lile hali ambayo iliyokuwepo. Ninaombeni na tujipongeze kwa kweli, kwa dhati, kwa namna ambavyo tumejitoa. Wito wangu ni kwamba tuendelee kuhakikisha tunajitolea kwa dhati kuhakikisha tunafanya usafi. Mkurugenzi, nikupongeze na halmashauri yako ya jiji la Dar es Salaam kwa kuendelea kununua vifaa, lakini pia kwa kuwaongezea mikataba hawa wakandarasi. Na dhamira hiyo ni njema sana. Wakandarasi sasa hawa watakuwa na uwezo wa kwenda kununua vifaa ili wenzangu na mimi ambao tunaenda kufanya kazi hizi hadi usiku, wakati mwingine watapata reflectors za uhakika, watapata gadgets za kutosha kuhakikisha kwamba wanapofanya usafi pia tuzingatie usalama wao kwa wale wote wanaotenda kazi katika mazingira ya barabara. Hivyo nikupongeze sana mkurugenzi. Lakini niwasihi wakandarasi tena kwa mara nyingine ya pili, tuhakikishe kwamba wale wanaofanya kazi zetu masaa ya usiku tuwalinde na usalama wao, kwa sababu wengine tunaoendesha gari usiku tunatoka tumeshapiga vyombo vyetu barabarani, pia wakati mwingine ule umakini unapungua. Tuhakikishe tunakwenda kuwalinda kwa kuwekea vitu ambavyo vitakuwa vinawasupport watu wetu kuhakikisha, kwa sababu kuna wengine wanaenda kufagia barabarani kutoa mchanga, lakini unaona kabisa hamna reflector au hamna nini ambayo inaweza kumsaidia. Hivyo ni wasihi wakandarasi, twendeni tukawalinde, tukahakikishe usalama wa watendakazi wetu wanapoenda kusimamia. Sisi kama serikali, kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tutaendelea kushirikiana kwa dhati. Niendelee kuomba vyombo vya habari viendelee kuungana mkono na jiji la Dar es Salaam. Niendelee kuomba wahisani wote waendelee kuungana na jiji la Dar es Salaam. Dhamira ya mkurugenzi wetu, dhamira ya mheshimiwa madiwani, dhamira ya baraza ni kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa safi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.